Mchezaji nguli wa zamani Juliano Berete kwamba leo amefika Tanzania na tuko naye hapa. Vijana watafurahi sana kumuona, lakini watafurahi sana kwamba kombe kabla kukabidhiwa kule Qatar kwanza limepita kwetu, na kwamba kesho litakuwa pale uwanja wa Uhuru wa Mkapa litakuwa pale. Kwa hiyo vijana watakwenda kulishangilia, lakini lazima niwape indhari kwa sababu mliwaambia wanaruhusiwa kupiga nalo picha. Muwe makini, sababu umma utakao umiminika hapo kutaka kupiga hizo picha, naomba kuwe na ratiba ambayo itakaa vizuri. Lakini pia kombe hili linakwenda kugombaniwa pale Qatar. Ingawa hatumo, lakini tumo katika nchi zilizopelekewa na kuliona. Na kwa wale watakaoweza tutakwenda kuliona likigombaniwa kule Qatar. Mejulishwa kwamba kombe hili litazungushwa kwenye nchi 9 kama mlivyosikia, ambapo 4 zitashiriki, 5 hatutashiriki. Lakini nchi ambazo zitapita pamoja na Tanzania ni Ethiopia, Kenya, Afrika Kusini, Morocco, Tunisia, Ghana, Cameroon na Senegal. Sasa wenzetu wengine wanashiriki kombe, sisi 4 au si 5 hatutashiriki, lakini ni heshima kubwa kwetu kwamba limeletwa kwetu wakati linaelekea huko. Lakini tumeambiwa hapa kwamba ni mara ya 4 sasa kombe hili linakuja, mara ya mwisho kwa 2014 ambalo marehemu rais wetu hayati Benjamin Mkapa alilipokea. Kwa hiyo leo miaka kadhaa kutoka 2014 leo tunalipokea tena hapa Ikulu. Hii ni heshima kubwa kwetu. Kama nilivyosema, tunaliona sisi kabla wa Qatar kuliona. Waheshimiwa, kombe la dunia kutembezwa Tanzania kuna maana kubwa kwa nchi yetu,